Hivi tumekuwa katika society yetu ya Kitinda Dairy, tumefanya election. We have the nine zones, but now we have done the five zones. The remaining four zones hatujakuwa na representative, na hivi karibuni tunaenda kutoa notice of which tuta circulate, watu wata apply, then we come afresh for the elections. Leo wenye wamechaguliwa na tumeweka kwa management ni wafuatao. Chairman tumechagua Robert Sundwa. Vice chairman tumechukua David Kalasinga. Secretary tumechagua Edward Mung'oma. Treasurer tumechagua Mary Nambuye. Alafu we have one member anaitwa Scholastic Namtala. Zones zenye hazijachaguliwa siku ya leo, wenye tutachagua ule wakati ambao tumefanya kura, wataingia kwa board management kama members. Kwa hivyo ninawashukuru wote ambao mmekuja siku ya leo kwa ajili ya kura.
Officers, ile kazi wamefanya bila chochote, bila maji. Tena nataka nishukuru directors wenzangu. Mimi natoka Webuye, lakini nilikuwa mwenyekiti hapa the last 6 years ago. If you want to see my record, and mkiona hii vitu iko hapa, hii yote mimi ndio nilipambana wakati yangu ikakuja. Na ukiwa na interest kuja kwa board, you must sacrifice kwamba usifikirie hapa iko pesa. Sasa kama iko siasa kwa zone yako, pika siasa ya zone yako. Kwa sababu usiseme mtu ametoka Mulaji angekuja, kama amefanya kazi yake inaonekana. Just go on records. Mambo ya scrap metals yenye iliuzwa hapa, iliuzwa kwa njia mzuri kwa sababu wakulima walikuwa tuliwaita wakakubali. Maybe you can ask another question. Na ukiwa na questions just come in the office. Nataka niwashukuru wote, tushikane sisi wote. Sasa hivi mnaona vile Kitinda iko na tujaribu kuiamsha. I know ningeuliza the outgoing board tafadhali wajipange vizuri, tukuje tufanye handing over kuanzia kwa ile board yenye iliwapea hiyo property, kama ni ndoo nini nini, we want them. We still asking for the support. Mikakati nitatumia kulipa, nataka tukiuza maziwa pesa inatoka kwa hiyo maziwa na tunalipa wakulima, kwa sababu hakuna njia nyingine tunaweza pata pesa tukulipe kama hujaleta maziwa yako. Madi yangu tutaenda tuone mheshimiwa mjumbe hapa, tukitoka kwa mjumbe tuone His Excellency the Governor, alafu tuone senator watusaidie rais, kwa sababu alisema atatusaidia and this is not the time. Sisi tunamuomba atusaidie, kwa sababu ukienda kwa historia ya Kitinda uangalie, sisi tulianza wakati moja na Meru Dairy, na Meru wameendelea kwa sababu they get a support from the government. Tunahitaji support pia sisi tusimame, na unaweza ona wakati mwingine grants zinatupwa mahali pengine, sisi hatusaidiwi vizuri hizo magrants. Wakulima wenye wako active ni around 150, lakini nitaona kwa record kwa sababu ile kamati inatoka itatuonyesha tujue, lakini tulikuanga over 500 farmers. Na tena kitu ingine yenye nataka board, ukiwa kwa board, my colleagues here, tunataka sisi executive, wewe ukiwa mimi mwenyekiti, vice, secretary na treasurer, kuanzia tukimaliza handing over report, liters zenye tunatakana sisi executive not less than 10 liters, na wale members not less than 5 liters. If you know you cannot deliver milk, you better seize the board.
Kwa viti, kitu ya kwanza tunaleta maziwa hatupati, na hawa tulikuwa tunaona watoke ili tuanze freshi, watu wengine wachaguliwe. Bungoma hapa kuna watu walisoma hawana kazi, watoto wanaendesha pikipiki hawana kazi. Tunataka new management, na tunaomba viongozi wetu waingilie, wajue nini inafanyika. Wakiangalia compound hata wajue kama ni Kitinda. Kwa na kura mpaka tupige kura ndio Kitinda endelee. Kama sio hivyo hakuna kitu kama hiyo. Kuna right tufunge gate.
Cooperative consultant in Bungoma and outside. In 2013, I was invited here by the board to revive Kitinda. I revived Kitinda from 2013 up to 2016. It was very vibrant. Even look at it, it's just a shame. It's just a shame. And the people who are creating this Kitinda to fail are the sub-county court officers. They are not professionals. They are the problem. Look at the way they are elected.
We wanted to tell us which are these zones that have not brought the, I mean, the leaders, they have not told us. And even the way they started conducting elections was a shame because it was not properly advertised. Yeah, it was not properly advertised. Hata ika correct their notice. They never went to school properly. Hata kuandika tu notice peke yake is a problem. So the people who are making this thing here to come down is the Department of Cooperative.
Yes.
Like now, the boy who has contributed in this here was brought by Muliro. Muliro is the one who brought him here. Na yeye ndiye ameuza hii vitu yote. So what we want to say, wacha wakulima, wacha tupatie hao watu tano nafasi, na tunataka wale wengine wanne waache kwa koti. And now today they are supposed to have elected a board called supervisory board. That's our watchdog. They have not done it. So are they really professional? This department, are they really professional? Because the board cannot work without the supervisory board. Yeah.
Mimi ni mkulima wa Kitinda. Mimi huleta hapa maziwa. Nimeleta maziwa na niko na deni hapa. Nimekuja hapa mwezi wa November, around November, not November really, mwezi wa 9 nikakuja nikapiga hapa kelele kwa sababu nilikuwa nadai pesa to the tune of around 16,000 shillings. Hakuna hata siku nilipewa. Instead ukipiga kwa manager, manager anasema ngoja kidogo, Bungoma High School haijatulipa, oh, Baptist haijatulipa. Kwa hivyo we cannot be able to service, hata kulipa madeni yenye tuko nayo hatuwezi lipa kwa sababu pesa zimekataliwa na hizo institutions zenye tulikuwa tunapeana. Kwa hivyo I'm asking Bungoma High School na inaitwa nani, Baptist, kama wako na deni ya Kitinda wawalipe, sisi nasi tufanye nini? Tupewe pesa.
In short,
Pesa. Kwa sababu mwenye amefanya sisi kama watu wa township tukose ni mtu mwenye was the previous chairman. Kama chairman board imekuwa disbanded, how does the cooperative office tena, how does it make it possible for him to reapply and be vetted awe qualified to run an institution and yet he had failed the same? Is it possible? Hata nyinyi wenyewe mkiangalia hapo, was it that somebody who was supposed to come back and lead this institution? Kitinda is a vibrant organization. Kitinda is a vibrant farm. Kama tunaweza pata proper management with proper focus na with proper network kwa wakulima, then maziwa hapa we can even bring to the tune of 500 liters per day. Tulitaka new people. We wanted new blood, we wanted fresh ideas so that we can revamp this factory. Lakini from the way things are going, looks like it is the same same. Wale watu are the ones we are recycling. And I'm very sure Kitinda is not going anywhere because first they must have the confidence of the farmers. Kama farmers have no confidence in the management, the old staff, why should you recycle the same? How will they get the resources, milk from farmers? Tuko tuna shida.
Ni mfanyakazi wa hapa na vile ninaona Kitinda, kura za leo inatakikana ifunjwe kwa sababu si wakulima wenye walikuwa kwa hizo kura. Mimi nimefanya hapa Kitinda ni miaka 8 saa hii bila pesa, hakuna mshahara yoyote yenye ninapata, na niko na watoto, watoto wanaenda shule. Sasa hata nafanya kazi hapa lakini silipwe. Sasa ninafanya kazi ya nini? Inastahili wakulima wakuje wapige kura na tupate ukweli wa hapa Kitinda na tufanye kazi na maendeleo. Chakuliwa hakuna, hakuna, tunapinga kabisa kabisa, si wakulima. Hakuna makofuli ipake huko, lakini hapa hakuna. Tunataka tu hapa wakulima wenyewe wachaguliwe.
Nashukuru ofisi ya cooperative imeconduct election kwa njia mzuri, na tena mimi propose Bwana Msumbwa na nimekubaliana na yeye akuwe chairman, mimi nitamsaidia tu msaidizi. Kitu ya maana hapa ni kuleta maziwa na kulipa wakulima. Kitu ya pili ni political will. Tuende tuongee na wanasiasa wetu watusaidie tulete mashine mpya tuamshe hapa.